Endelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukisonga mbele kwenye taarifa hizi ni kwamba serikali haitasita kufutilia mbali leseni za biashara ya vyuma vikuukuu zinazoendeshwa visivyo na kujihusisha na wizi wa vyuma. Kutokana na ongezeko la wizi wa vyuma nchini, mwenyekiti wa baraza la vyuma vikuukuu Francis Mugo amesema serikali itaweka mikakati inayolenga kukabiliana na uhalifu huo kwenye mali ya umma na ile ya watu binafsi.
So that most of that where you operate from, so that as such.
Tunapitia huko kwa kiwanja council to do the work. Hii kazi ya scrap.
Si ati ukisikika we ni mtu wa scrap metal unaambiwa ni waizi. Hata headman wa kwetu alikuwa ananiita mwizi, ule mama Njoki mwizi wa chuma. Nikamwambia mimi siibagi, hata sijaiba, lakini tu mtu kama niko na makosa, kama ni hiyo ya stima, mtu anapelekwa na stima zake.
Wakati mlifungiwa maneno ya licenses na ikakuja ikafunguliwa, ukipatikana na makosa ya scrap metal, it's considered as a terrorism act. Na mnajua ukishtakiwa na maneno ya terrorism, fine na kifungu ni kubwa.
A serious problem in Kiambu. The report we have in our system as per today, we have lost about 42 transformers. That is in the whole region in the financial year 2022-2023. And in Kiambu County, we have lost 39 transformers.
Tutawaambia hiyo sheria waanze kuitumia. So soon ukishikwa tu na kitu kama hii ya Kenya Power hii ni 10 million. 10 million ama 7 years imprisonment. So si mtusaidie tu na nyinyi tuwasaidie.
Elimu yetu ni kulete heshima kwa hii kazi yetu ya scrap, na tumesikizana kama mtu ako na license aheshimiwe. Sisi tume educate our members, hakuna kununua chuma ya reli ama ya Kenya Power, na mtu aweke record. Hata mtu wa kawaida akikuletea chuma hata ya kawaida, kuwa na record.
Tumekuwa na visa hapo mbeleni za wizi ya transformers, lakini si kwa karibu, ni kama mwaka uliopita, na pia tukaweza kuwa tunafanya kazi kama multi agency na pia kuhamasisha wananchi dhidi ya hii wizi, na tumeona kweli usalama wa hizo vyuma, wa wizi, vandalism umeimarika hapa.
Wakulima wa mpunga kwenye mradi wa kilimo wa Mwea wanakumbatia utumizi wa mashine kwenye shughuli ya upanzi kama njia mojawapo ya kuongeza kiwango cha mazao pamoja na kupunguza gharama ya uzalishaji. Kwa miaka mingi wakulima hao wamekuwa wakitumia mbinu za jadi ambapo jumla ya watu 12 hadi 15 hutumia takriban saa 8 kupanda ardhi ya ekari moja. Lakini utumizi wa mashine unapunguza muda unaotumiwa kuendeleza upanzi, hali inayopunguza gharama kwa kiwango kikubwa.
For all agricultural production, we are nowadays recommending mechanization, whereby in Mwea, most of the other operations are mechanized, apart from what we are seeing today, where we are now in, we want to introduce the rice transplanter. The transplanter will ease the labor, especially on transplanting, where transplanting takes almost three to 4 hours and using 14 to 15, 14 to 16 manpower, and mostly youth.
Na tumekuja leo kuonyesha kwamba mashini zinaweza kutumika kwa upanzi wa mchele, ndio watu yani wakulima wasiwe wanachoka sana. Kwa wakati yote Farmers wanakuwa let's say 12, wanakuwa kama 12 kwa eka moja, wanachukua masaa 4, lakini mashini kama hii transplanter itachukua dakika 60, 45 to 60.
Hiyo machine mnaona nyuma yangu ni machine ambaye inaweza fanya 10 bags within 1 hour or 10 tons in a very short time. Hiyo itatusaidia kabisa kuwa na seed ya kutosha kila wakati kwa wale wanataka.
We are here to witness the donation that we are donating to MRGM of a seed dresser. And like you can see from here, we've earned seed being dressed 3 tons in 24 hours by 9 people who are working in shift. And very laborious because they have to keep moving the machine around and also exposing themselves to the chemical.
The machine that has been donated today is going to assist them to process 10 tons. The processing of using the old methodology required 9 persons or 9 people, men working throughout continuously to process only 3 tons. The new machine is going to be operated by 1 or at most 2 people.
Kwingineko, kongamano la kila mwaka la ubunifu miongoni mwa vijana maarufu Pwani Innovation Week limevutia wahusika wa kimataifa katika awamu yake ya 4. Wahusika wengi wametokea Tanzania, haswa miji ya Dar es Salaam na Zanzibari. Hafla hiyo ya uzinduzi rasmi ilifanyika leo katika kituo cha Swahili Pot jijini Mombasa kwa madhumuni ya kuonyesha vipaji katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki. Kongamano hili ambalo pia limefanywa kwa ushirika na serikali ya kaunti ya Mombasa litafanyika kati ya tarehe 2 hadi 6 mwezi Oktoba mwaka 2023, mada yake ikiwa ni kupasua mipaka ya ubunifu wa utandawazi. Kwa mujibu wa Mahmud Nur ambaye ni mshirikishi, ni kupitia hafla kama hizi ambapo masuala ya utovu wa salama hudhibitiwa.
Ubunifu tunaamini ndio itakuwa ni chanzo ya kuleta nafasi za kazi, itakuwa ni chanzo ya kubadilisha vile mambo inafanya, na azma yetu katika Pwani Innovation Week ni kuweza ile azma yetu ya Pwani Innovation Week kuwa ni kusaidia mwanzo mashirika tofauti ikiwemo na serikali, kwa sababu wale wabunifu ambayo wanatengeza zile bunifu zao kwa njia moja ama nyingine, sana unapata inaleta katika kufanya maisha iwe mzuri.
Tunatarajia pia hii mwaka tutakuwa pamoja na nyinyi, na tunafurahia kwamba Swahili Hub Foundations mmeweza kukuza nini ya vijana, na kama Mombasa County tutashikana na nyinyi na tutaendelea mbele.
Innovation enables growth for individuals, institutions, and governments to maintain a presence in the dynamic economic ecosystem that characterizes the modern world. They must leverage innovative solutions. Pwani Innovation Week is a consolidated effort by the Swahilipot Hub Foundation and Mombasa County Government, together with its partners, to help create a widespread culture of innovation and stimulate the innovation ecosystem in the Pwani region of East Africa.
Na wadau mbalimbali katika sekta ya ulinzi ukiwemo muungano wa kitaifa wa walinzi katika sekta ya kibinafsi wameshirikiana na kampuni moja ya Uingereza inayopania kuboresha viwango vya maisha kwa walinzi. Wadau hao wakiongozwa na viongozi mbalimbali waliowakilisha sekta ya walinzi waliingia katika mkataba wa makubaliano na kampuni ya HK Capital kutoka nchini Uingereza inayolenga kuboresha maslahi ya walinzi kwa kuzindua chuo cha mafunzo pamoja na chama cha ushirika kuinua viwango vya maisha ya walinzi.
Down the line and to improve their lives is welcome and supported by us at the KS.
Wakazi wa eneo la Oyani, kaunti ya Migori, wanalalamikia hali mbaya ya soko la Oyani lililojengwa miaka 10 iliyopita. Wafanyabiashara pamoja na wateja wao wanalalamika ama kulalamikia soko hilo kuwa chafu, kuwa halina mwangaza wa kutosha na kuwa halina usalama pamoja na hali mbaya ya barabara. Wametoa changamoto kwa serikali ya kaunti hiyo kuharakisha shughuli ya kurekebisha hali hiyo, kwani inaathiri pakubwa biashara zao.
Hii soko yetu ya Oyani East Kanyamkago haiko ina condition yenye inaweza saidia watu. Hapa chakula inauzwa na ukiangalia pale utapata dumping site iko. Huwezi nunua chakula penye dumping site iko. Sasa naomba serikali ya Ochila yako itusaidie, itutengenezee hii soko. Mwanzo alianza kuitengeneza, kuirehabilitate, akapiga rangi hii choo ikapigwa rangi, lakini baadaye mheshimiwa wetu Naman Ogolla alimuomba kama anafungua soko aicement, aiweke inaitwaje, aiweke slab.
Upande wa soko, soko ni chafu, hatuna usafi. Sasa tunaomba mheshimiwa wetu ashikane na mheshimiwa wetu mdogo Naman Ogolla tupate usafi wa hapa hii soko, kwa sababu wamama wengi wanauza hapa na uchafu iko kila mahali, kila mahali.
Wamekuja hapa wanataka kutengeneza soko na maji inakuja inaingia tu kwa kiosko. Sasa watu wa kiosko wanalia sawa sawa. Halo, watu wa kiosko wanalia wakina Mama Obama. Kiosko inajaa na maji yote, inaenda na nyanya. Maji ikikuja, afadhali wangewacha tu hii soko vile imekuwa.
Hatuna choo, hatuna security, hatuna taa. Hapa tunaibiwa kila siku. Huwezi acha duka yako au hoteli yako bure juu hatuna security.
Tunakuomba kwa heshima yako na ridhi, tunakuomba tena tunakunyenyekea kwa roho zako na dhati zote, tunakuomba utuletee dumping site. Nimeomba.
In the matter insecurity around Oyani region, I, as the area MCA, when we were doing budget, I allocated quite a chunk of money to ensure that we raise the lighting status of this market. There's a floodlight that is to be erected in that market, budgeted for around 2.6 million. What I was requesting, I'm requesting the department to hasten the process so that whoever was given that tender to come and start working on the ground with immediate effect.
Na kaunti ya Migori inapanga kuongeza uzalishaji wa samaki hadi tani 100,000 kila mwezi ili kuwafikia hitaji lililoko la ulaji wa samaki katika kaunti hiyo. Kulingana na afisa mkuu katika Wizara ya Samaki na Uchumi Samawati, George Ochola, katika kaunti hiyo, kiwango cha samaki wanaovuliwa Migori kila mwezi ni tani 59. Ochola anasema kwamba ulaji wa samaki katika kaunti hiyo unaendelea kuongezeka na kuna haja ya kuangalia jinsi ya kuongeza uzalishaji wa samaki ili kuimarisha lishe miongoni mwa wananchi wa Migori.
Kulima kilimo kwa samaki 2009 ya 2009 ile wakati wa ESP, then thereafter ndio nikapewa ingine hapo katikati, I don't know when, I can't recall. Hiyo ndio nilikuwa nime harvest vizuri. Zingine tuli harvest kuna nini tukauza locally, ile ya kwanza ya ESP, then ilikufanya vizuri, but problem was marketing was not good. Hiyo ndio mahali tulipata shida kidogo. Then wakati ule wa tofauti lilikuwa kwa wakati huo ilikuwa hao walikuwa wanatupatia fingerlings, at the same time walikuwa wanatupatia samaki.
Mimi nimependa samaki, inanifanyia vizuri. Ile ilikuwa mwaka zingine nilikuwa ninalima, nilikuwa nauza. Siku ingine nikauza 5,000, zingine nikakula, na muda muda zile mandege zikaanza kukula, ikanipatia sasa uchovu. Na tena ni sikuchoka, tena nimerudi tena kulima, niko na maji, ninatakikana niweke samaki tena nisaidie. Sasa naona ni saa ya jua, mboga kama hakuna zinanisaidia. Nikitoa ninachoma, ninauza, ninapata pesa.
Production is to the tune of 59 tons per month. And the deficit, I would tell you, is enormous that I cannot even imagine. We are supposed to be producing to the tune of over 100,000 tons per month to be able to mitigate a bit, but you cannot say you can meet the demand because The demand of fish production in Kenya as a whole is below par, is far below. And therefore, when we supplement with the cages, the fingerlings, and the traditional fishing, we are still below.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imesema kuwa kukamatwa kwa kamishna msaidizi wa Roysambu kwa tuhuma za kupokea hongo ya shilingi 50,000 ni mojawapo tu ya visa vingi vinavyohusisha wafanyikazi wa serikali wanaoitisha hongo kabla ya kuhudumia umma. Akizungumza wakati wa kongamano la tume hiyo na wafanyikazi wa serikali huko Mombasa, afisa mkuu wa mawasiliano katika tume hiyo Eric Ngumbi vilevile ameonya umma dhidi ya kujihusisha na visa vya kutoa au kupokea hongo.
EACC received this complaint from the complainant on 9th of June and immediately commenced investigations that culminated in the arrest of the two while receiving the money from the complainant. EACC urges the members of the public to continue to expose those cases because according to the reports that the Commission routinely receives in its offices across the country, there are rampant cases where officers of the National Government Administration demand or solicit bribes from members of the public in order to offer services or sometimes to forbear taking enforcement actions. We encourage members of the public to keep EACC informed and notify us when we have such cases so that the Commission can intervene. Yesterday, EACC also arrested 4 police officers along Outer Ring Road. And one of the things that EACC noted is that the problem of traffic corruption is not a problem to be attributed to the police only. There are many cases where members of the public who are using the roads or who are motorists sometimes deliberately violate the law with the expectation that they will bribe their way out. So we want members of the public to obey the law much as they want to complain that we have cases of corruption. Let them obey the law and desist from giving bribes or offering bribes to the police.
Na kwa wakazi wa kijiji cha Kihunjoini, eneo la Gatundu Kaskazini, mgurumo wa sauti ya mashine zinazotengeneza barabara ni ishara kuwa kilio chao cha miaka na mikaka kutaka barabara ya umma tangu uhuru kinafikia kikomo. Wanakijiji hao wamekuwa wakitumia barabara mbovu mno kuwasilisha mazao yao ya shambani na haswa majani chai kuelekea sokoni yanapokuwa. Hali hiyo pia wanasema imekuwa mbaya zaidi wakati wa mvua, wakilazimika kujifungia manyumbani ili wasikwame barabarani licha ya hasara inayotokana na hatua hiyo. Sasa hata hivyo, wanasema hali itakuwa ya afueni kufuatia kung'oa nanga kwa ujenzi huo wa barabara.
Na sasa kutoka leo tutakuwa na barabara mzuri. Seme hii barabara inakuwaga baya sana, seme ni asanti kutukumbuka kuja kututengenezea barabara.
Haijafunguka, kwa hivyo businesses hatuna, tukifika tu hapa zinaisha. Kwa hivyo huko ndani hakuna mtu anaweza weka kiosk juu pikipiki haiwezi fikisha vitu huko kulingana na vile barabara imeharibika.
Tunaona tutafungukiwa na kila kitu, biashara nini, pikipiki. Hata ukienda kwa barabara kuna wakati unaanguka.
Na hii barabara inaitwa Kihunjuni Road na ni mara ya kwanza haijaitengenezwa na serikali. Kwa hivyo sisi kama national government KeRRA ndio tumekuja kuitengeneza sasa, kilomita 2 itakuwa imetengenezwa ndio watu wetu waweze kupitia. Hii ni pamoja na watoto ambao wanaenda Kihujo Primary School ndio iweze kupitika, na tunashukuru sana sana serikali yetu, na tunawaomba waweke pesa, walipe contractor wa Mau Mau Road haraka iwezekanavyo, kwa sababu barabara zetu zimesimama sana na hatuwezi tengeneza juu ziko na contract already. Kwa hivyo tuko na imani sana sana katika hii budget ambayo tuko nayo saa hii, all the pending roads zitamalizika.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina budi kuzitamatisha taarifa za mbiu ya KTN alasiri ya leo. Mwenzangu Hassan Jumaa atakuwa anakujia ndani ya muda usiokuwa mrefu na Zilizala Viwanjani. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa, akiriria Maulana. Kesho pia ni siku.